Adalas Mwijagege ambaye ni baba mzazi wa Michael Kalinga aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Tawi la Machinjioni Chunya mkoani Mbeya amesema anaviachia vyombo vya dola kubaini waliohusika na mauaji ya mwanaye. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumanne Desemba 3, 2024 na mwili wa kijana huyo umekutwa katika kata ya Mkola. Kaimu Kamanda wa Polisi mkoani Mbeya Wilbert Siwa amesema walipata taarifa za mauaji ya Kalinga na wanaendelea kuzifanyia kazi. Mwijagege ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha TLM Kata ya Makongorosi amesema Jumatatu saa 3 kamili usiku kijana huyo alipigiwa simu na watu wasiojulikana ambao walimweleza wanauza mbuzi na aliwaaga wafanyakazi wake na kuondoka na binti mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Mwijagege amesema walipofika kwenye eneo la Mianzini kuna pori la miti mirefu, kijana huyo alijisikia haja ndogo. Aliposimama kujisaidia ndipo walipojitokeza watu wasiojulikana na kumshambulia kwa vitu vyenye ncha kali na kusababisha umauti. Msomaji wako ni mimi Christine Joseph.
Ibada fupi, tutatoka tutaenda kanisani. Tukitoka kanisani ndio tutaenda makaburini Mkola, makaburi ya Mkola. Tutatoka hapa nyumbani, tutafika hapa nyumbani, tutaondoka, lakini kwa sababu kuna huu msiba, kuna wale kuna wa mkoani hapa wanakuja wa chama, tutashirikiana nao kwa pamoja, wale wa makao makuu ya nani ya chama ya Dodoma, ambaye katibu mkuu wa vijana wa taifa tutakuwa naye hapa na waandishi wa habari kutoka kwenye ngazi za kitaifa.
Mm.
Ndio utakuwa hata kama wewe utakuja kesho au utakuja baadaye, tushirikiana wote kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Msafiri Mayeye, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya ya Chunya. Msibani hali utaratibu mwingine unaendelea kama kawaida. Kwa asubuhi hii tunaendelea kumalizia kutengeneza nyumba ya atakapolazwa mwenzetu, lakini tunaendelea na maandalizi ya kupokea mwili kutoka mochwari, na ratiba yetu ya kwenda kuchukua mwili mochwari itaanza saa 4 na baada ya hapo saa 8 maziko yataanza. Lakini msiba huu utakuwa na viongozi wakubwa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Mm. Mm.
Atakuwepo Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa.
Mm.
Atakuwepo katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wa mkoa wa Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi, ninaamini tutamstiri kwa heshima na amani kiongozi wetu ambaye amepata umauti wa ghafla kwa tukio ambalo mmelisikia.
Mm. Mm.
Lakini kwa hali ya kisiasa ni shwari, hakuna changamoto yoyote, tunaendelea na utaratibu wa maziko.
Mm. Asante. Labda nini kauli yenu nyinyi kama viongozi wa UVCCM?
Wanasema
Nini kauli yenu nyinyi kama viongozi wa UVCCM baada ya kutokea tukio hilo?
tunaweka wazi tu kwamba vyombo vya serikali vinaendelea na viko kwenye hatua nzuri. Naamini tutafahamu wale waliomnyang'anya roho kiongozi wetu ni watu wa aina gani, na sisi kama Umoja wa Vijana tunatoa kauli, tunaomba serikali ichukue hatua kali kwa wale wote ambao wamehusika katika kumnyang'anya uhai kiongozi wetu.
Mm.